Haramu kubwa sana kufanya masturbation au punyeto au wenyewe wanaita kuchukulia sheria mkononi,
Ndio, au kupanda mnazi na mkono mmoja.
hiyo ni haramu sana. Punyeto katika Uislamu haramu. Punyeto kisayansi na madhara. Kwa sababu mimi ni daktari, acha kidogo nifundishe kitu hapo.
Ndio.
Haramu kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekataza, sio katika njia sahihi ya kutoa manii. Njia za kutoa manii ambazo zina msamaha na radhi za Mwenyezi Mungu ni mbili tu, kuota au kuingilia mwanamke. Yaani hizo ndo huulizwi swali na Mungu. Ukiota Mungu hakuulizi, ukimuingilia mwanamke kisheria Mungu hakuulizi, hiyo ni haki. Lakini kupuchua na mkono, kujishikilia sheria mkononi, hiyo ni haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, dalili za watu waliopiga puchu, mikono yao viganja vyao vitakuwa na mimba. Ni Mungu atatengeneza mimba katika viganja vyao, yaani kufedhesha kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga puchu huyu, alafu hakupata muda wa kutubia.
Alikuwa anapiga sana punyeto.
Kwa hiyo ni vizuri kutubu, kama umefanya hivyo tubu na uache mapema. Lakini la pili, madhara gani yanapatikana kwa mtu kufanya punyeto?
Ndio.
Madhara ya kwanza ni ya kiafya. Punyeto ina madhara mengi sana kiafya, lakini madhara makubwa kabisa ni kuharibu muscles za uume. Mwanamume ambaye amedumu katika kufanya masturbation kwa miezi 6 au zaidi, kadiri umri unavyoenda anapata tatizo la kusinyaa kwa misuli inayoshikilia uume wake. Kwa kitu cha kwanza anachokipata ni uume kuwa mwembamba na kuingia ndani. Madhara ya pili ni kufika kileleni haraka. Mwanamume anapokuwa na tatizo la kufanya masturbation kwa muda mrefu, anapokutana na mwanamke kwa tendo la ndoa, dakika 3 amalizi, lazima atashusha mapema, kwa sababu joto la uke ni kubwa kuliko joto la mkono.
Ndio.
Kwa hiyo atajikuta muscles zinashindwa kuvumilia, hawezi kurelax tendo, atashusha haraka. Madhara mengine anayoyapata huyu mwanamme ni kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Misuli wakati anafanya sheria mkononi, kile kitendo cha kulazimisha wakati maji ya uzazi yanatoka na anaendelea ima kujikamua au kujichua, maanake pale analazimisha nguvu kubwa ya misuli kusimama. Na kwa kawaida misuli ya mwili wa mwanamume ni kama mpira, kadiri inavyovutwa muda mrefu na mara nyingi ndio huo mpira unalegea. Kwa hiyo mwanamume anapata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ambalo wanamume wengi na vijana wengi hilo tatizo hivi sasa wanalo. Kwa hiyo hilo ni tatizo jingine katika matatizo ya kisayansi. Mtu anapotumia masturbation anapata madhara hayo. Lakini pia tatizo jingine ni kusababisha madhara ya mfumo wa mkojo. Unajua mkono una normal flora wake hapa. Uume una normal flora wake. Unapofanya hilo tendo la kujichua, maanake unawahamisha normal flora wa mkononi waingie katika urethra, katika njia ya mkojo, jambo ambalo linaweza kwenda kushambuliwa kule likaleta madhara mengine, ukajikuta unapata infection ambayo pia ina madhara mengi. Kwa hiyo kimsingi ndio maana Mwenyezi Mungu na Mtume salama wakalikataza jambo la kutumia masturbation. Nafikiri nitakuwa nimelijibu.
Sasa kama mtu ameathirika na hicho kitu, katumia muda mrefu, miaka katumia na akashaathirika na hicho kitu, je, anakuja inawezekana akapata tiba na akapona?
Tiba inawezekana, hata mimi ninazo tiba hizo. Mimi nina dawa moja hapa inaitwa Kasiv. Hii ni dawa kwa ajili ya misuli tu, kuimarisha misuli iliyolegea kwa mtu ambaye misuli yake imelegea, na hii inasaidia hata kwa wazee wale misuli imelegea kwa umri.
Lakini tuna dawa inaitwa Rujum Gel. Ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kuimarisha pia misuli, ni gel, ni ya kupaka. Kwa hiyo hii moja ni ya kunywa na hii nyingine ni ya kupaka. Zote mbili zinafanya kazi kwenda kusaidia kuimarisha misuli. Alafu tuna dawa inaitwa Adiniura. Hii sasa ni dawa ya kutibu nguvu zenyewe, yani kurudisha hamu ya tendo la ndoa, kufanya aweze kurudia mtu tendo la ndoa, kuondoa uchovu na kadhalika, kurudisha nguvu asilia.
Yaani kurudisha nguvu asilia.
Na hii dawa hata kama angekuwa mzee, lazima kwanza arudi kijana kwa muda, atapata nguvu za kutosha, atatumia, lakini atatakiwa kutumia kwa muda mrefu kidogo kulingana na tatizo lilivyo. Na watu wengi wanakuja hapa kwangu wanapata hii dawa au combination ya dawa hizi tatu na tatizo limerudi. Na treatment dozi ya combination ya hizi dawa tatu itamaliza tatizo kabisa la mtu mwenye athari ima ya punyeto au anaweza kuwa hata anasababishwa na jini mahaba.
Au nguvu.
Unajua kuna wanaume pia wana majini mahaba au wake zao wana majini mahaba, nguvu zimepotea. Dawa hizi tatu huwa zinamaliza kabisa tatizo hilo.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa katika mtu, vijana wengi wanaona aibu kuja kwa mashehe au kuja kwa madokta kuja kueleza, yani anaona aibu, anaona kama itakuwa aibu nikimueleza mimi nafanya punyeto, itakuwa aibu.
Naam.
Mtu ana hofu ile kitu anakaa nao huko huko mtaani. Huu unamwambia
Kwanza akija kwetu kwa mfano, si lazima aseme ana tatizo la nguvu za kiume. Amini amefanya punyeto. Yeye akija kwetu atasema ana shida ya mfumo wake wa uzazi, anahitaji kuimarisha mfumo wa uzazi.
Uzazi.
Si tunajua akisema ana tatizo la kuimarisha mfumo wa uzazi, anakuta package iko tayari, analipa gharama, anachukua dozi yake, anapa maelekezo, anakwenda kutumia.
kwa pakeji hiyo, ina maana utajua huyu punyeto nini kila kitu humo.
Vinakufanya combination ya yote na kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo kwenye swala zima la matibabu, wakati wowote na muda wowote, karibu sana.
Sawa sawa. Basi tumalizie kwa hapo hapo kwa hao vijana. Tuwape elimu kwenye swala zima la ndoa. Sasa hivi pamekuwa na ndoa nyingi za kuvunjika za vijana.